Bungeni Leo.
Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, leo mifuko yetu ina shida. Mimi nazungumzia mfuko mmoja tu hapa unaohusu watumishi wa serikali wa PSSSF. Kwa mujibu wa sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii, ukwasi unatakiwa uwe 40%. Kila ripoti ya CAG ya kila mwaka inaonyesha ukwasi 20%. Kwa sababu gani? Serikali mnachukua hela kwenye mifuko, mnaenda kuwekeza, hamlipi. Wakati tunapitisha bajeti hapa 2020 21, mlilipa kwa non cash bond trilioni 2.1, mkasema mwaka ujao wa fedha mnalipa trilioni 2.4, mpaka leo hamjalipa. Sasa hii mifuko itawezaje kuwa stable? Na Mheshimiwa Naibu Spika, nakupa mfano. Naanza tu kwenye takwimu za mwaka Juni 2020. Michango ya wanachama kwenye mfuko ilikuwa bilioni 1 na milioni 364. Mahitaji ya mafao ilikuwa bilioni 1 na 554. Niongeza walioenda kuchukua kwenye vyanzo vingine milioni 190. Sasa kwenye hiyo niongeza wameenda kuchukua kwenye investment income yao ambao kwa mwaka huo ilikuwa milioni 400. Can you imagine? Wakipunguza hapo wanabaki na nini? Yaani hapo wamejikusanya kwenye investment zao kwa mwaka PSSSF milioni 400 na. Haya, nakuja mwaka Juni ulioishia 22. Michango ya wanachama bilioni 1.5, bilioni 1 na 526. Mahitaji ya mafao bilioni 1 697. Pungufu walioenda kuongeza ni milioni 171 kwa mwaka huo. Ukiangalia investment return yao ni milioni 587. Sasa wakitoa hapo wanabaki na nini? Kwa mwaka, yani wameangalia walipo invest kule ni milioni 500, alafu sasa wapunguze milioni 177. Mfuko ambao serikali inaenda kukopa haiwalipi, inaenda kuinvest maeneo mbalimbali, hairudishi fedha. Nilikuwa naangalia ukurasa wa 28 hotuba ya Waziri Mkuu. Kaongelea tu uzuri, ndio hatukatai kuinvest PSSSF kwenye huko Mkulanzi ambako wanasema wamezalisha tani sijui 50 za sukari, wamewekeza 96%, lakini kwa miaka 4 wamepata hasara bilioni 11. Hawa watu ambao investment income yao kwa mwaka milioni 500. Ukienda kiwanda cha ngozi wameinvest mtaji 86%, wamepata hasara kwa miaka 4 mfululizo bilioni 4.5. Sasa mnachukuaje hela za wanachama mnaenda kupeleka sehemu ambayo inapata hasara? Inaonekana mlikuwa hamjafanya tathmini ya kina kuhusiana na investment kwenye eneo hilo. Wastaafu hizi hela ni zao, hizi pesa ni zao, hatukatai kuchukua kuwekeza. Lipeni basi madeni, tuone basi huko hata kwenye mshiko wao kwa mwaka unaeleweka. Sasa mnakomba mabilioni afu wenyewe wanabaki milioni 500.